Ya, karibu na kwa siku ya leo tunataka tuangalie madhara ya ice cream. Tunaita drawbacks to ice cream. Ice cream nafikiri tunazijua, tumekuwa tukizitumia sana sisi na watoto wetu, hasa watoto tumekuwa tukiwanunulia sana hivi vitu. Ice cream sio nzuri sana kwa afya ya mtoto na hata kwa mtu mzima pia. Endapo utazidisha itakuwa si salama tena kwa afya yako, kwa sababu ina contain vitu vingi sana na hata pia bacteria tunaenda kuangalia. Ice cream ilianza kushamiri au kutengenezwa zaidi duniani mnamo mwaka 1743. Ndio ice cream ilishika kasi ya ajabu katika soko la dunia, na hata sasa hivi kuna viwanda vikubwa vinaendelea kutoa ice cream. Lakini ice cream inaweza kuwa na drawbacks au madhara fulani fulani endapo tutatumia kupita kiasi, na hata kwa watoto wetu pia. Hebu tuangalie madhara machache yanayohusiana na ice cream. Tatizo la kwanza ni kwamba ice cream ina contain au ina kiasi kikubwa cha mafuta aina ya saturated fat. Haya ni mafuta ambayo yanaweza kutoka kwa wanyama muda mwingine, lakini yanaweza kutoka pia kwenye jamii za mayai, lakini hata maziwa. Unaona, lakini pia hata yale mafuta kutoka viwandani tunaita hydrogenated vegetables fat, hali maarufu, jina maarufu inaitwa margarine. Kwa hivyo kwa namna hiyo haya mafuta yanapokuwa katika mwili wa binadamu inaweza kapelekea matatizo mbalimbali katika mwili wake, kuwepo allergy na vitu vya namna hiyo. Lakini tatizo lingine ambalo linaweza kusababishwa na hizi ice cream tunapotumia kupita kiasi ni pamoja na kuharibu moyo. Unaona, hii ni kutokana na kubeba kiasi kubwa cha mafuta ya iliyo katika hali ya mgando tunaita saturated fat. Kwa hivyo inaweza ikapelekea shida kwenye moyo na matatizo mengine. Lakini tatizo lingine ambalo linaweza kusababishwa pia na ice cream ni pamoja na kichwa kuuma, tunaita headache. Unaweza mtu anayetumia ice cream mara kwa mara kichwa inakuwa inauma mara kwa mara. Unaona, hii ni kutokana na kwamba ubaridi uliopo pale. Ingawa ice cream ina joto kidogo, lakini kwa kiasi kikubwa ni baridi. Kwa hiyo baridi ule inaweza kapelekea matatizo hata ya sinus au koo, unaona, kupata matatizo ya mafua, unaona, au kifua, lakini pia inaweza kapelekea matatizo ya tonsils. Kwa hiyo inakuwa sio nzuri sana kwa afya tukiitumia sana. Lakini tatizo lingine ambalo pia inaweza kasababishwa na matumizi ya ice cream kupita kiasi ni pamoja na kutupelekea matatizo mbalimbali ya kutokana na rangi rangi ambazo zinawekwa. Kuna vitu tunaita additives au vionjo mbalimbali vinakuwa vinawekwa kwenye ice cream ili iwe na ladha, kwa sababu ubaridi unaopatikana kwenye ice cream inafanya ladha yake iweze kuharibika kwa haraka. Kwa hivyo wanaweka vionjo vingine mbalimbali kama sukari, rangi na vitu vya namna hiyo ili ilete at least ladha. Kwa hivyo hili inakuwa ni hatari sana kwa mlaji, kwa sababu hizo rangi zinaweza zikapelekea matatizo hata saratani, inaweza karibu mfumo wa mishipa fahamu. Kwa hivyo inakuwa sio nzuri na kuleta pia mzio aina mbalimbali. Kwa hivyo tunasema kwamba tusitumie sana ice cream, na kama unatumia basi tutumie mara moja mara moja sana. Unaona, sio vizuri tukaizoea sana, kwa sababu inaweza ikatupelekea matatizo kama hayo. Lakini tunasema kwamba pia ice cream inaweza kapelekea matatizo ya pathogens mbalimbali au bacteria za aina mbalimbali, tunaita bacterial contamination. Yes, tuna utafiti uliogundulika mnamo mwaka 1994, iliripotiwa huko bara la Amerika kwamba watu wengi waliugua magonjwa ya matatizo ya tumbo baada ya kula ice cream kwa kiasi kikubwa. Watu zaidi ya 224,000 walionekana wana maambukizi makubwa sana kwenye mfumo wa umeng'enyaji wa chakula, yes, na kupelekea watu kuugua kwa muda mrefu sana na kuumia pia. Kwa hivyo walipofanya utafiti wakagundua kwamba zile ice cream ina contain au ina kiasi kikubwa sana cha pathogens au bacteria aina ya salmonella. Kwa hivyo inakuwa sio nzuri sana. Hii ni kutokana na ice cream ina vitu ambavyo vinatengenezwa au vitu ambavyo vinafanya ice cream iweze kutengenezwa kutokana na maziwa labda ya wanyama, mayai ya kuku na nini. Kwa hiyo vitu hivyo visipotibiwa vizuri inaweza ikapelekea pathogens au bacteria mbalimbali katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo nashukuru sana, nafikiri hizo ni baadhi za hatari sana za ice cream, lakini kuna madhara mengine pia ambayo wewe unayajua. Nimeona tu ni share na wewe kwa siku ya leo, at least tukumbushane kwa namna moja ama nyingine kwamba hivi vitu si vizuri sana hata kwa watoto wetu kutumia, hata sisi wenyewe inaweza ikatupatia matatizo mbalimbali. Niseme.